Na ufisadi EACC imewasilisha kesi katika Mahakama Kuu ya Bungoma ikitaka kujiunga katika kesi inayoendelea ambapo mali ya umma ya chuo cha ufundi anuwai cha Matili kilichoko kaunti ya Bungoma zinapaniwa kupigwa minada na mwanakandarasi. Mwanakandarasi huyo wa kampuni ya Ramagon anapanga kupiga mnada mali ya chuo hicho kufuatia uamuzi wa mahakama uliompa fidia ya shilingi milioni 15.5, kiasi kinachodaiwa kuwa deni, swala ambalo uchunguzi wa EACC unasema kuwa ni udanganyifu. Madai hayo ya mwanakandarasi ambayo bado yanachunguzwa na EACC yanahusishwa na kandarasi aliyopewa na chuo hicho kujenga na kukamilisha jengo la gharama ya shilingi milioni 55.8. Kulingana na mwalimu mkuu wa chuo hicho Judith Sande, tayari gari moja la kujifunza udereva lilisanywa na mwakandarasi huyo mwezi Juni mwaka jana.
I came to this institution in 2018, and there was a project that had been completed in 2013. However, issues came up from the contractor, and in June 2024, a college driving school vehicle was impounded by the contractor's team, and to date it has not yet been returned. The matter is in court. There isn't much I can say about it, and EACC is also done in its investigation over the matter, and we just hope that the institution shall be given its fair hearing. Yeah, the project was the construction of the mechanical workshop.
Na